Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii, kisha turn on notification. Instagram najulikana kama Uncle Perfect_444 na Twitter ni Uncle Perfect_444. Facebook ni Uncle Perfect na page ni moja ni Hope TV. Asante.
Ya WWBO the champion Mwakinyo. Ya ukisikia hivyo what do what does. I hope uko mzima unaendelea vizuri na shughuli zako za kila siku. Ni mimi hapa Uncle Perfect. Instagram usiache kunifuatilia, naitwa Uncle Perfect_444. Facebook ni Uncle Perfect na page ya Facebook ni Hope TV. Twitter kule tutafutane, naitwa Uncle Perfect_444. Ya update zote utazipata kabla ya kuwa zimepaa huku udodoso udodoso. Ya kuna taarifa gani huko unaweza ukanipata nikupe info zaidi. Mwendelezo hizi zinapatikana kule Instagram na Facebook. The WWBO Hassan Mwakinyo Mtanzania, jana tunajua alikuwepo na mechi kubwa, mechi ya kitaifa ambayo kabisa ilifahamika ni free watching. Hii game ilikuwa inaangaliwa bure kwenye uwanja wa Uhuru hapo jijini Dar es Salaam. Katika mitaa yote ya jijini Dar es Salaam watu walikuwa wamejitenga makundi huku kwenye mitaa wameweka TV kuangalia hiyo mechi majumbani kwao, hata sio ndani, labda kusema mtu anaangazia ndani. Watu walikusanyika mahala wakawa kwenye vibanda umiza, watu waliweka hiyo mechi. Ilikuwa kweli ni mechi ya shangwe na ni mechi yenye furaha na msisimko. Hassan Mwakinyo aliweza kushinda kama ulikuwepo hujui, na kufahamisha kwamba alishinda kwa pointi, walicheza mechi ya raundi 10. Hassan Mwakinyo kwa takwimu za marefa aliongoza raundi 7 zote, yeye ndo alikuwa muhimili wa hizo raundi, alikuwa anamshinda mpinzani wake. Kama ulikuwa hujui, mechi ilikuwa ni Hassan Mwakinyo vs Tinampay. Hii ilikuwa ni Tanzania na Philippines. Kama tunavyojua Wafilipino wana Manny Pacquiao, aliweza kucheza na Mayweather kama mnakumbuka, ilikuwa ni mechi ya kimataifa, ni mechi iliyokuwa kubwa sana, japo Wafilipino walipoteza kwa Marekani. Sasa imekuwa hivyo, Wafilipino tena kwa TZ wameweza kulala kama unavyojua, Mwakinyo akamkalisha mtu hapa. Naomba nikupe takwimu za michezo minne iliyopita ya Mwakinyo kabla ya kucheza na Tinampay. Mwakinyo mechi nne zilizopita aliweza kucheza mechi ya kwanza alicheza na Sergio Gonzalez akashinda raundi ya pili kwa knockout. Akacheza na Sam Eggington akashinda raundi ya pili kwa knockout. Mechi ya tatu akacheza na Joseph Sinkala akashinda raundi ya pili kwa knockout. Mechi ya nne akacheza tarehe 20 mwezi wa 10 2018 akamshinda Saidi Azidu kwa knockout kabisa raundi ya kwanza. Hivyo Mwakinyo alienda akiwa na nguvu kubwa ya kusema nitashinda, maana michezo minne sio kitu kidogo ukiwa unashinda yote tena kwa knockout. Anaitwa Master of Knockout in Tanzania kama anavyojiita yeye Pounder. Kama unavyoona hapo kwenye TV yako nimekuwekea hiyo picha, yeye anajiita Power Pounder. Hassan Mwakinyo aliweza kupata pongezi kubwa sana kutoka kwa watu maarufu akiwemo Mwana FA, Ommy Dimpoz ambao kabisa kabla ya shindano waliweza kwenda dressing room na kumpa ushauri kwamba unaweza nenda ukapambana, unapambania taifa, hii sio mechi yako, ni mechi ya taifa. Hivyo aliuvaa taifa katika mechi hii na kukipeperusha vyema bendera ya nchi. Pia watu maarufu wameweza kumposti huyu jamaa wakimpongeza na kulipongeza taifa kabisa. Tuliona Soudy Brown na mapresenta wengine kibao, wasanii akiwemo Diamond Platnumz, watu wametoa pongezi kwa huyu mtu. Pia viongozi mbalimbali wameendelea kupongeza na mashabiki wa kawaida wakiwemo hata sisi hapa, hata wewe unaiangalia hapa, ni support yako kubwa sana kwa huyu mtu. Mimi nimekuletea hizo info zote, ni Hope TV. Usiache kunifuatilia, usiache kusubscribe, endelea na taarifa hizi mwanzo hadi mwisho. Nipo kwa ajili yako, nitakuinform kila kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa michezo, tasnia na burudani. Asante.
Saa 3 steki imekeke hapa.